Filamu inaanza na binti wa miaka 18 aitwaye Noah. Anakuwa akifungasha vitu vyake wakati akijiandaa kabisa kuhama kutoka kwenye huo mji anaoishi na kwenda mji mwingine. Anahakikisha anachukua picha ya baba yake na kuiweka kwenye sanduku lake la nguo na kuanza safari kuelekea kwenye huo mji mpya. Mandhari yanakuwa ya kuvutia, bahari yenye mawimbi, utulivu, miti mirefu ya kupendeza na mazingira ya asili yanayotia moyo ya kuendelea kwenda huko anapoelekea. Noah yuko ndani ya gari pamoja na mama yake anaitwa Emma. Wakati Emma anajaribu kuanzisha mazungumzo, Noah anaendelea kusoma kitabu chake bila kumwangalia mama yake hata kidogo. Emma anamueleza kuwa amepata mume mpya na ni wakati mwafaka wa kuanza maisha mapya, lakini pia anamfanya binti yake afahamu kuwa hana uchaguzi mwingine na yeye bado ni mdogo kisheria, kwa hivyo atalazimika kuishi katika nyumba hiyo mpya. Huyu binti anaonekana hakubaliani na hili swala, lakini ana huzuni kwa sababu hataki kuondoka mji wao na tayari ana maisha yake kwenye huo mji anaouacha, lakini hana cha kufanya kwa sababu mama yake tayari ameshapata mume, hivyo anabidi kwenda kuishi huko. Wanafika kwenye jumba la kifahari na Noah anabaini kuwa mume mpya wa mama yake ni tajiri sana. Wanapowasili wanapokelewa na wafanyakazi wa jumba hilo wakiwemo wahudumu na mtunza bustani, lakini Noah hana furaha hata kidogo. Anapoanza kushusha mizigo yake anapishana na kijakazi mmoja anayeitwa Martin na wanaingia kwenye malumbano kidogo. Huyu Martin Noah abebe mizigo yake na anamwambia hiyo ni kazi yangu, lakini Noah anakataa, anamwambia hapana, mizigo ni ya kwangu na nitaibeba mwenyewe, ila anaamua kumwachia tu na Martin anamsaidia. Hatimaye Noah anakutana na mume wa mama yake na kuamua kuingia ndani. Wanamuonyesha sehemu mbalimbali za jumba hilo ikiwemo sebule ya kifahari, bwawa la kuogelea, spa ya kisasa na hata gari jipya ambalo lipo sebuleni hapo. Lakini hakuna hata kitu kimoja kinachomfurahisha Noah. Anawaangalia wote kwa uso wa kutokuridhika, kisha anauliza kwa sauti ya dharau, je, kuna mkataba hapa? Mbona vitu ni vingi hivyo? Emma anaamua kumchukua mtoto wake na kumpeleka kwenye chumba chake kipya, na Noah anaanza kufungua mizigo yake, lakini hana budi kukubali kwamba sasa hivi hayo ndo maisha yake mapya. Ili kuonyesha marafiki zake maisha yanayoishi kwa sasa, Noah anaenda kupiga picha na nguo alizonunuliwa ambazo zipo kabatini. Hizo nguo kwanza ni za gharama kubwa kinoma, alafu walivyokuwa na masifa wameziacha na bei zake. Anaamua kumtumia rafiki yake picha ile na anatoka nje kwenye balkoni ili kupata upepo. Ghafla macho yake anamuona kijana mmoja anapita humo mjengoni. Anaamua kurudi ndani na anampigia simu rafiki yake, anamwambia kwamba hili jumba tayari limeshamchosha na alikuwa anaishi maisha mazuri sana kwenye mji wake wa zamani kuliko mji huu mpya kwenye jumba la kifahari. Baada ya muda, Noah anaingia jikoni kutafuta kitu cha kula. Anafungua mlango wa friji, lakini anapoufunga anashtuka kwa kumuona Nicholas. Huyu ni kaka yake wa kambo, ina maana ni mtoto wa yule baba. Noah kwa mshangao, baada ya kumuona yule jamaa alivyokuwa mtanashati, anashindwa hata kuongea na anabaki akimtazama, huku simu yake ikiwa imeanguka chini na rafiki yake anaendelea kumuita Noah, Noah. Jamaa akamwambia, mbona Noah ni kama jina la kiume hivi? Demo anamwambia wewe inakuhusu nini? Kwanza Noah ni jina ambalo ni la unisex, kwamba anaweza akalitumia mwanamke na pia anaweza kulitumia mwanaume. Jamaa akamwambia okay, inaonekana unajua kuongea sana we. Noah hakumjibu, ila anataka kuchukua simu yake aondoke. Wakati anapiga magoti kuchukua simu yake, mara anakutana na mbwa wa huyu mshikaji. Mbwa akambukia kidogo pale, alafu jamaa akamwambia hivi, usimfanye mbwa wangu awe na hasira, apendagi watu waoga na anaweza kuwa mkali sana kwa wageni. Noah baada ya kusikia hivyo anaenda anajificha nyuma ya Nicholas. Nicholas anamgeukia na wanaanza kutazamana, macho yao yanaanza kuvutana vikali sana baada ya kuanza kuangaliana, maana mshikaji mwenyewe anamwangalia kwa matamanio hatari. Akiwa bado ameduaa, Noah anaamua kurudi chumbani kwake na kutambua kuwa rafiki yake alikuwa anasikia kila kitu kupitia simu. Noah anacheka na kumwambia rafiki yake, da, huyu jamaa ni handsome kinoma yani, alafu nahisi kama vile nimeshaanza kujihisi vitu fulani hivi. Rafiki yake anacheka tu, anamwambia usijali, wewe ishi maisha yako hapo. Baadaye familia yote inakusanyika kwa ajili ya kutoka kwenda kupata dina, lakini Noah anachukua muda sana kuchagua mavazi na hatimaye anachagua vazi moja ambalo linadhihirisha muonekano wake wa kipekee. Nicholas anampimia kwa jicho fulani hivi la matamanio, huyu jamaa simuelewelewi, lakini pia anapendezwa sana na ujasiri wa Noah wa kuvaa nguo za aina hiyo kwenye dina ya familia, maana hizi nguo zimekaa kimtego mtego. Okay bana, wanapanda magari yao na kuondoka zao. Noah akiwa amekaa siti ya nyuma anapata uchovu na anaamua kumtumia mpenzi wake Dan, akimweleza kuwa kila akijaribu kumpigia anamkosa, hivyo anaomba ampigie simu endapo akiona SMS hiyo, lakini majibu anayoyapata sio ya kuridhisha, kwani jamaa anamwambia nina mambo mengi na nitakutafuta baadaye. Noah anajihisi huzuni kidogo, lakini wakiwa njiani hapo kuelekea mgahawani kwenda kupata chakula, ghafla Nicholas anakuja kwa upande wa pili akiwa kwenye gari lake. Kwanza jamaa anavuta zake sigara, alafu anamwangalia kwa jicho fulani hivi la matamanio, kisha anaitupa ile sigara nje. Demo anashangaa sana, kwani alifikiri kuwa Nicholas ni kijana mtulivu, lakini sasa anaonekana kama ni mvulana fulani hivi ambaye anakuwa na siri nyingi. Wanapoingia mgahawani hapo, baba wa kambo wa Noah anamfuata Noah na kumuomba atumie jina lake la ukoo, lakini Noah anakataa haraka sana, anamwambia mimi sio mtoto wako, siwezi kutumia jina lako. Ghafla anakuja waiter kuwakaribisha, lakini anasahau kujitambulisha, na Noah anaanza kumtia wasiwasi mhudumu huyo, akimwambia kwamba naitwa Sinora Lester, na mhudumu anaanza kujikanyaga na kuomba msamaha, kwani huo ukoo wa Lester ni wakatili sana, jambo linalomfurahisha Noah, na anamwambia siku nyingine kabla ya kuanzisha mazungumzo na wateja basi jitambulishe kwanza kwa majina.
Yako. Wanaelekea mezani na wanapokaa, Noah anamuona mama yake akizungumza na mume wake kwa furaha sana. Jambo lingine linalomshangaza ni kwamba anamuona mhudumu wa kike akiwa anamtega Nicholas kwa kumpapasa mkononi mwake na kwa namna fulani hivi ya kimahaba. Hata hivyo, Nicholas hajali sana kuhusu kitendo kile, lakini Noah anaridhika kujua kwamba Nicholas anavuta sigara na wazazi wake hawafahamu kuhusu hilo. Nicholas anamwambia baba yake kwamba anaenda kuonana na rafiki yake, hivyo anataka kuondoka, lakini baba yake anamwambia kama unaondoka basi mpeleke Noah nyumbani, kwani mimi na mama yenu tuna mahali tunataka kwenda. Na Nicholas anakubali na mara moja wanaenda kupanda gari yeye na Noah. Wakiwa njiani, Nicholas anaendesha gari kwa mwendo wa kasi sana, jambo linalomkasirisha Noah na wanaanza kugombana. Noah anaanza kumuuliza Nicholas kuhusu mama yake na Nicholas anasimamisha gari kwa ghafla na kumwambia Noah ashuke na hataki kusikia habari zozote kuhusu mama yake. Basi bana, Noah anashushwa katikati ya barabara na tatizo ni kwamba simu ya Noah imezima, hivyo hawezi hata kuita Bolt au teksi. Baada ya muda gari linapita karibu naye na kwa hasira anajaribu kulisimamisha huku akimtukana dereva kwa kutojali watu wanaohitaji msaada, lakini dereva huyo anasimama na anarudisha gari nyuma, kisha anajitambulisha kuwa yeye anaitwa Mario. Huyu jamaa kwa muonekano tu anaonekana ni kijana fulani hivi mpole. Noah anajua kabisa kwamba hapa atakuwa amesaidika, hivyo anamwamini mara moja na kupanda gari lake. Wakiwa kwenye gari katika kupiga story, inaonekana Mario anamfahamu Nicholas na ni marafiki, na pia anaenda kwenye sherehe ile ile ambayo Nicholas alisema anaenda. Njiani Noah anamueleza Mario kuhusu jinsi Nicholas alivyokuwa ni kaka yake wa kambo na kwamba wanakaa nyumba moja, na anamwambia pia jinsi alivyomwacha barabarani bila huruma. Noah anapofika kwenye sherehe, rafiki yake mpya aitwaye Mario anamwambia kuwa hii sio sherehe ya kawaida, ni sherehe ya mtu hatari aliyeachiliwa kutoka gerezani jana tu na jina lake anaitwa Roni. Noah anashangaa vile ambavyo Nicholas alivyokuwa anatamaa na vile anafanya kile anachojisikia na kila mwanamke. Yaani mshikaji ni anafujo, huyu kamshika hichi, yule amemgusa pale, huyu sijui kamfanya nini. Na hapa anagundua kuwa wazazi wake hawamjui vizuri kijana wao, na pia ndiyo anakuja kuamini ni kwa nini huyu Niki alimwacha pale barabarani, kumbe amekuja kufuata haya mambo. Anamfuata Niki kwa hasira na kumpiga kibao kisha kumshambulia kwa maneno, lakini Niki anajaribu kumtuliza huku akimtazama kwa jicho fulani bila matamanio, kama vile anataka kumng'ata hivi. Katika kumpekua vizuri, Niki anagundua kwamba dada yake ni bonge ya pisi, yani si haba. Pia anavutiwa na tatuu ndogo karibu ya sikio na anamuuliza kwani wewe unatoka jimbo gani? Lakini Noah anamjibu kwa kumkatia. Kisha Nicholas anamuonya, kaa mbali na kundi langu na usije ukaja ukafichua kitu chochote kuhusu hii sherehe niliyohudhuria usiku wa leo. Niki anaondoka na anakuja Yen. Huyu ni rafiki wa Nicholas, anajitambulisha kwa Noah. Wanakwenda pamoja kwenye sherehe na Niki anakutana na rafiki yake anayemwonyesha funguo ya gari akimwambia kwamba amenunua gari mpya. Wakati huo huo Noah anashika simu, ghafla anamuona mpenzi wake Dan akiwa na rafiki wake wa kike wanakula bata. Noah anahisi usaliti na anaamua kumwambia Yen. Huyu dada anamwambia anatakiwa alipe kisasi kwa kumkisi mwanaume mwingine hapo hapo kwenye hiyo sherehe usiku huo huo. Noah anasema hawezi kumbusu mtu bila kumjua vizuri, lakini yeye anasema ngoja nikuonyeshe vile tunafanyaga huku kwa watoto wa kishua. Wakati huo rafiki wa Nicholas anamuuliza Nicholas, huyu msichana mpya mbona ni mzuri hivyo na ni nani? Noah anamwambia mbona hata sio mkali kivile, ni demu wa kawaida tu. Lakini rafiki yake anamwambia ah, we huyu demu ni mkali kinoma, itakuwa wewe unamwangalia tu vibaya wewe. Kaongeza kwa kumuuliza Nicholas amuoneshe ni demu gani mzuri aliyemzidi huyo mwanamke. Nicholas anaamua kuondoka zake na kumwacha huyu jamaa na akili zake. Upande wa pili, Yen anamvalisha Noah kitambaa chekundu ili asije kusumbuliwa na watu kutoka kwenye kundi la Roni, na mshikaji anakuja kumbusu Yen. Huyu jamaa ndio yule rafiki yake Nicholas, kumbe ni boyfriend wake na Yen. Noah anaamua kuwapa nafasi wapendanao hao wawili na anaendelea kutupa jicho huku na kule kwenye sherehe hiyo. Noah kwenye kutazama akamwona Nick tena yuko na msichana mwingine anajiburudisha tu, jambo linalomuumiza sana Noah. Ghafla Roni anamtuma mshikaji mwingine kumpelekea kinywaji Noah. Roni anajua kuwa Noah ni dada yake na Nicholas, lakini bado anajaribu kumlewesha. Bahati nzuri Nicholas anamuona na anakuja kumtetea dada yake vikali, kumzingua jamaa aliyekuwa anampatia kinywaji. Baada ya kugundua kuwa ni mtumishi wa Roni, anamfuata Roni na kumuuliza amemwekea nini kwenye kinywaji, lakini Roni anacheka na amjibu chochote. Jamaa anajua moja kwa moja kwamba kile kinywaji hakiwezi kikawa ni salama. Nick anamvuta dada yake wa kambo nje na kumwambia kwamba umenyweshwa dawa za kulevya na lazima nikurudishe nyumbani haraka, lakini Noah anapinga, ila jamaa anambeba kinguvunguvu hivyo hivyo. Ndani ya gari dawa zinaanza kufanya kazi. Noah anaanza kuhisi joto na baridi kwa wakati mmoja, anapoteza udhibiti wa maneno yake na kuanza kuzungumza bila mpangilio. Nicholas anazidi kuwa na wasiwasi akitambua kwamba dada yake hajielewi kabisa na anaweza kwenda kusema mambo yote yaliyotokea kwenye huo usiku wa hiyo sherehe. Wanapofika nyumbani, Nick anambeba kwa mikono na kumpandisha ngazi hadi kitandani na kumlaza kwa upole. Noah anaingia kwenye usingizi mzito na anaanza kuota ndoto za utotoni akiwa anaona wazazi wake wakiwa wanagombana na kwenye migogoro mizito. Asubuhi inayofuata Nick na Noah wanaonekana Wakiwa wanazungumza yaliyokuwa yametokea jana usiku, Nicky anamtania na kumwambia kwamba jana ulikuwa ni mcheshi sana na nilichoweza kufanya ni kukusaidia kukupeleka kitandani, kwani ulikuwa huwezi hata kutembea. Wazazi wanapata wasiwasi na kuanza kumhoji Noah ni nini kilichotokea usiku wa jana, lakini Noah hajui kudanganya na anataka kuambia wazazi kilichotokea jana usiku, ila Nicholas anamuokoa kwa kumtumia message ambayo inamwambia awaambie wazazi kwamba jana walienda kwenye sinema na marafiki wa Nicky, na wazazi wanamshukuru Nicky kwa kumtambulisha Noah kwa marafiki zake, kwani huo ni mwanzo mzuri wa kuanza maisha mapya. Lakini baada ya Noah kuanza kusoma SMS za chati yake yeye na Nicky, anajikuta jana usiku alimtumia SMS akimsifia kwamba yeye ni handsome na ana mvuto sana. Noah anakasirika na kujilaumu kwa kuingia kwenye hii familia na kwa jinsi mama yake alivyomtenganisha na mpenzi wake. Kwa namna moja au nyingine anaona kama vile mama yake ajali kabisa kuhusu hisia zake, kwani ameamua kumtenganisha yeye na mpenzi wake bila ridhaa yake mwenyewe. Ni kwa sababu tu ni mtoto ndio maana amekubali kuburuzwa kama mzigo. Baadaye Noah anaenda pwani kutuliza akili. Simu isiyojulikana inapigwa, lakini hakujali kuipokea, anaachana nayo. Wakati huo huo, Nicholas na marafiki zake wanakuja pwani hapo kwa ajili ya kucheza mchezo wa mawimbi, kwa Kiingereza unajulikana kama mchezo wa surfing. Nicky akiwa anabadilisha nguo na marafiki zake, kumbe dada yake wa kambo alikuwa anamchungulia na kuvutiwa na muonekano wake. Ghafla Noah anakutwa na Yen, na Yen anagundua jinsi Noah alivyokuwa anamwangalia kaka yake kwa macho ya tofauti, lakini anabaki kimya tu. Nicky anafuatwa na wasichana wengine wanamzingira na kumshawishi aende nao kwenye mashindano ya magari, lakini Nicky anawapuuza na kuondoka zake. Noah anakuwa na hamu zaidi ya kwenda kwenye hayo mashindano ya magari, maana yeye pia ni mpenzi wa mbio za magari. Usiku unafika katika uwanja wa mashindano ya magari, mashabiki wanashangilia huku mashindano yakianza. Nicky anatulia huku akionyesha kujiamini kwake, lakini anapomuona Noah akiwa na Yen anapoteza umakini kidogo na anachelewa kuanzisha gari pale waliporuhusiwa kuanza mbio hizo. Baadaye anaanza kuwapita wapinzani wake kwa kasi ya ajabu, na Noah anastaajabu jinsi kaka yake alivyokuwa na uwezo mkubwa wa kuendesha gari. Wakati huo Mario anamkaribia Noah na kumtania kwa tabasamu, wakibadilishana maneno kama marafiki tu. Mara Nicky anawaona tena, hili linamtoa tena kwenye game. Anapitwa na wapinzani wake. Jamaa kashaanza kuwa na wivu na dada yake wa kambo. Anarudisha akili tena kwenye mbio na anafanikiwa kumpita mpinzani wake na kushinda mbio zile. Kitendo cha kushinda mbio zile kinamkwaza sana Roni ambaye hapendi kuona Nicky anashinda. Noah anamwangalia kakake wa kambo jinsi alivyoshinda na ndio anavutiwa zaidi. Anafahamu kwamba kakake sio mvulana tu wa kawaida, bali huyu jamaa ana vitu vingi sana vya siri vya kumchanganya mwanamke. Roni hakufurahia kwamba Nicky ameshinda mashindano ya magari na sasa anapanga njama za kumwangusha kwenye mbio za pili. Wakati huo huo, Noah anapanga kulipiza kisasi dhidi ya mpenzi wake Dan baada ya kugundua kwamba yuko na rafiki yake wa kike. Anaamua kutafuta mpenzi mpya na anaanza kunywa vinywaji vya kulewesha na kucheza kwa uhuru huku mashindano yakiendelea, lakini Nick haachi kumwangalia dada yake hata kwa sekunde moja. Wakati huo Noah anapokea ujumbe wa simu na kuufungua, anakuta ni picha ya mpenzi wake wa zamani wakiwa wanapigana mabusu na rafiki yake wa kike. Tendo kile kinakuwa ndo kama kimemchochea kulipiza kisasi. Anamchukua jamaa mmoja hapo hivyo, anaenda naye chocho na wanaanza kupigana mabusu. Nick anashuhudia kitendo kile na anaenda kumzingua yule jamaa. Anaondoka zake mshikaji wa watu. Anamuuliza dada yake, una shida gani wewe, mbona unakutana na watu ambao huwafahamu? Dada yake anamwambia kwamba anaumizwa sana na mpenzi wake kwa kumtumia picha za yeye ikiwa anafanya mambo ya ajabu na marafiki zake wa kike. Kwa hiyo naye alikuwa na yule jamaa kwa lengo la kulipiza kisasi. Basi Nicky baada ya kutambua kinachoendelea, anapendekeza kwamba kama anataka kulipa kisasi basi anatakiwa achague mwanaume ambaye mwenye mvuto zaidi ya mpenzi wake, sio mwanaume tu ili mradi mwanaume, kwani jambo hilo litamfanya mpenzi wake apate wivu. Anaendelea kwa kusema kwamba hakuna mwanaume mwingine aliyekuwa na mvuto zaidi yake hapo yeye kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo nafasi hiyo ya kulipiza kisasi kwa kumpiga mabusu ataichukua yeye. Basi bana, Noah anakubali, na pale pale jamaa anaanza kwa kumshika dada yake mapaja, anampapasa kidogo na anaanza kumpatia juisi ya bamia. Noah anapiga picha kisha anamtumia mshikaji wake wa zamani. Noah anapagawa kabisa na Nick na anaingia ndani ya gari lake, na baada ya kuingia ndani ya hilo gari anavunja mahusiano yake moja kwa moja yeye pamoja na Dani. Lakini akiwa kwenye gari anashangaa Roni kaja kwenye msafara na kumwambia kwamba hapo anatakiwa kuanza mashindano. Anamcheki Nicholas lakini hamuoni. Kumbe jamaa yuko kwenye gari lingine huku anakula pesi yake. Mara anasikia kengele kwamba mbio zinatakiwa kuanza na anashtuka baada ya kujua ameshazingua, kwani kama hajaingia bado ya gari na kengele imeshapigwa, mtu yoyote aliyopo ndani ya gari ndo anatakiwa kufanya mashindano hayo. Ina maana hii ngoma inamwangukia Noah. Je, huyu mwanamke anajua hata kuendesha gari kweli? Na kama anajua, je, ataweza kushindana? Maana kuendesha gari na kushindana kuendesha magari ni vitu viwili tofauti. Kwenye mashindano Roni anamwambia Noah kwamba haruhusiwi kushuka tena, kwani muda wa mashindano umeshaanza, na ikiwa atashindwa kuwasha gari basi timu yangu itashinda moja kwa moja. Roni anatangaza kwa sauti kubwa. Noah anahisi hofu lakini hawezi kurudi nyuma tena, anaamua kushindana. Mashabiki wote hawajui ni nani aliyekuwa anaendesha gari hilo mpaka wanapomuona Noah akiwa nyuma ya usukani. Nicky mwenyewe anapatwa na butwa baada ya kumuona Noah ndo yuko kwenye usukani. Kwenye gari Noah anapaka lipstiki kwa dharau na majivuno, Kana kwamba anajua anachokifanya na anamtazama mpinzani wake kwa dharau, na papo hapo mashindano yanaanza.
Wanaendesha kwa kasi sawa, lakini kwenye kona ya kwanza Noah anachukua uongozi. Katika kona ya pili anabaki nyuma kidogo, lakini anaongeza mwendo na kumkaribia mpinzani wake kwa haraka. Roni anapandwa na hasira na anajaribu kumtisha kwa kumgonga gari lake kwa makusudi, lakini Noah anadhibiti gari lake kwa ustadi na anamaliza akiwa ni mshindi wa kwanza. Oya, Noah ameshinda bana, lakini Roni hana nia njema. Anasema Noah alivunja sheria na sasa Nick anatakiwa kulipa faini ya gari. Nick anashikwa na hasira, lakini sheria ndo ziko hivyo, akakubali kuwapa lile gari. Roni anaendelea kuongea maneno ya ajabu kuhusu Noah, lakini Nick anaamua kuingilia na kunatokea ugomvi mkubwa kati ya magenge mawili. Gina anamuondoa Noah toka eneo hilo kabla hali haijawa mbaya. Wanarudi nyumbani na kila mtu anaendelea na mambo yake. Noah akiwa akachelewa kulala, mamake anakuja kumwamsha tena akiwa na Yen na wanajiandaa kwenda out siku hiyo. Akiwa anapita pita, anamwona mamake akiwa na baba yake wa kambo na wanaonekana ni wenye upendo sana, kwani mabusu ni kama yote. Noah anakuja kugundua kwamba ni siku ya nne sasa na hajamuona Nick tokea umetokea ule ugomvi usiku. Upande wa pili, Nick anaonekana bichi akiwa amelala akitafakari ni nini cha kufanya baada ya kupoteza gari lake kwenye mashindano ya magari. Jioni familia inarudi nyumbani na Nick naye anakuja usiku huo huo, kwani hakutoka pamoja na familia yake. Anamkuta Noah akiwa amelala kwenye sofa kwa namna fulani hivi ya kuvutia. Si unajua wanawake bana, hapo kashakasirika, mshikaji hayupo nyumbani. Jamaa anamfuata na kukaa karibu naye, asemi chochote na wanaanza kupeana romance pale kwenye sofa na kukumbusha kwamba hapa ni kaka na dada wa kambo. Ghafla mama yao anatokea na Noah anaruka haraka na kukaa pembeni cha bila mama yao kufahamu chochote kinachoendelea. Mama anakuja na kumwambia Nick, ulikuwa wapi kipindi chote hicho na kwa nini unaondoka bila kusema chochote? Kesho yake Nick anamuona Noah akiwa anasafisha gari lake, anataka kumfuata lakini Noah anamkataza. Anamwambia kwamba mama anakuja, kwa hiyo akae kwa password. Lakini mitego haiishi pale. Demu anaanza kujimwagia maji na kujilowanisha nguo zake, jambo linalofanya nguo zake za ndani kuanza kuonekana ikiwemo brazia na chupi. Kitendo kile kinamchanganya kinoma Nick, anataka kumfuata lakini ghafla mama yake anakuja na anamwambia kwamba nimekufanyia surprise. Noah anamwambia surprise gani? Umeniletea gari au? Kumbe mama amemleta Dani ambaye ni ex wake na Noah. Huyu Dani baada ya Noah kuondoka kwenye mji wake wa kwanza, huyu Dani akaanza kufanya mambo ya ajabu na marafiki wa Noah. Sasa sijui amefuata nini hapa. Nick anamsalimia mama na kuamua kuingia zake ndani. Dani anashuka na kumfuata Noah. Anataka kumbusu mdomoni lakini Noah anakataa, anamwekea shavu. Wakati huo Nick alikuwa dirishani anaangalia kinachoendelea. Muda unapita kidogo na baadaye Noah anamfuata Nick na kumwambia kwamba kuna tatizo. Huyu mwanaume aliyekuja ndio ex wangu wa zamani. Na Nick anamwambia usijali, mshikaji kapata wivu baada ya kukuona una mpenzi mwingine, kwa hiyo ameamua kuja kurudisha penzi lake. Sasa ngoja tumuonyeshe, ataondoka tu mwenyewe. Basi bana, wanapanga kumuumiza Dan. Noah anaanza kwa kumsukuma kaka yake ndani ya bwawa la kuogelea. Dani anamfuata Noah na anajaribu kujitetea, lakini Nick anakuja na kumzinga Dani, akimuuliza dada yake wa kambo kwamba bado hujanimisi tu. Kisha anarudi ndani ya maji na kumwagia Dan maji. Noah anamfuata Nick kwenye swimming pool. Nick anamzamisha ndani ya maji. Noah anapotoka majini, Nick anamfuata na kumshika kimaaba, kisha anampa juisi ya bamia na maromance kibao. Hii sehemu waliopo hapa hivi wanakuwa wamefichwa na haya mapulizo, kwa hiyo watu wengine wanakuwa hawawaoni. Muda huo huo marafiki wa Nick wanajua kinachoendelea, hivyo wanajaribu kumzuga Dani asiangalie. Ghafla Emma ambaye ni mama yao anaanza kumtafuta Noah na jamaa anazama ndani ya maji na kusema. Mara ya pili huyu mama anawakatisha. Dan anamfuata Noah kwa mara nyingine na kumwambia kuwa anahisi kwamba atakuwa kuna mahusiano yanaendelea ambayo sio mazuri baina yake yeye na Nick, lakini Noah anamwambia kaa mbali na maisha yangu. Anamfuata mama yake na mama anamwambia kwamba kuna maua yameletwa na yamekuja na huu ujumbe. Noah anasoma ule ujumbe na kujiuliza ni nani atakuwa amemtumia ujumbe, kwani wanaume ambaye anatoka nao kimapenzi wote wako hapo. Siku inayofuata tunamuona Nick akiwa mjini. Roni anamsubiria barabarani ndani ya lile gari jekundu ambalo lilikuwaga la Nick, lakini Roni akalishinda baada ya uvunjaji wa sheria kwa kushiriki mashindano kwa mtu ambaye hakupaswa kushiriki mashindano yale. Roni anakuja na kuanza kumkejeli Nick akimwambia kwamba ampe lifti, kwani tokea amepoteza gari lake ameshindwa kununua gari lingine. Nick anakaa kimya tu na kuendelea kutembea. Jamaa anapojichanganya, si anamwambia Nick Kwamba nataka nikupe ujumbe umpelekee dada yako. Hapo ni sawasawa umemshika simba mkia. Jamaa ana mind na anakichafua pale. Hawatuonyeshi kilichotokea, lakini kwenye sini ya pili Nicky anaonekana akiwa na majeraha usoni, kwa maana kwamba alipigana na kina Ron. Nicky anapofika nyumbani anamuona Dani anaelekea chumbani kwa Noah. Yeye anaamua kupita njia nyingine na kwenda kwenye balcony. Anamkuta Noah amelala, anamfunika, lakini Noah anashtuka na kumpiga ngumi akijua labda ni Dani amekuja kutaka kumfanyia kitu kibaya, kumbe alikuwa ni Nicky. Anamwomba msamaha na pale pale Nicky anataka kumkiss. Ghafla damu inatoka puani na kukatisha kitendo kile. Anapogundua kuwa Nicky anavuja damu, Noah anavua nguo zake na kuanza kumtibu kwa upendo, kisha anaanza kwa kumpiga mabusu. Ghafla Dani anatokea. Nicky anaamua kuondoka zake na Noah anamfuata Dani, anamwambia kwamba nimeshakusamehe lakini siwezi kurudiana na wewe tena, hivyo naomba uondoke zako. Dani baada ya kusikia maneno yale anaumizwa sana na hayo maneno na anakosa cha kusema na kuanza kupanga safari ya kuondoka. Kesho yake baba yao anaona majeraha ya Nicky, lakini mtumishi wa nyumba anadanganya kwamba yalitokana na kusafisha majani karibu na bwawa la kuogelea. Huyu mfanyakazi anafahamu kwamba baba yake Nicky hapendi kabisa mtoto wake kujiingiza kwenye masuala ya kupigana pigana, kwa hiyo anaamua tu kumsaidia dogo. Upande wa pili, Noah anapokea barua nyingine ya vitisho. Ya kwanza ni ile ilikuja na maua, lakini hakubali kueleza kinachoendelea. Wakiwa kwenye safari ya gari, Noah asijue ni wapi wanapoelekea. Marafiki wa Nicky wanazungumzia jinsi Noah alivyoendesha vizuri kwenye mashindano. Unajua tokea ile siku Noah alivyoshinda hawakupata nafasi ya kukaa chini na kuzungumzia uwezo wa Noah kwenye uendeshaji wa gari. Sasa hapa kwenye hili gari kuna huyu binti anaitwa Anna. Huyu ni mpenzi wa Nicky. Anamuuliza Noah, kwani nani aliyekufundisha wewe kuendesha gari vile? Noah anajibu kwa huzuni, ni baba yangu, lakini alifariki baada ya mashindano yake ya mwisho. Noah anamuuliza Nicky kwamba na yeye alijulia wapi kuendesha gari vile. Nicky ajibu chochote, lakini Anna ambaye ni mpenzi wake Nicky anaamua kuanza kujibu. Nicky anamwambia nyamaza, lakini Anna anaendelea kuongea na kusema kwamba Nicky alifukuzwa na baba yake kipindi alipokuwa mdogo na akaenda Mexico, huko ndio akajifunza kuishi kinyamera. Safari inafika na baada ya kushuka, Noah anatoka toi kidogo cha gari jekundu na anamwambia Nicky, hili ni gari lile nililolipoteza, kwa hiyo naomba unisamehe kwa kupoteza gari lako. Nicky anamtazama dada yake kwa hisia kali na anamwambia inazidi kukupenda kila siku iendayo kwa Mungu. Nicky na Noah wanasogea pembeni na kuanza kupeana romance tena. Yaani hawa wapo yes. Kumbuka Hana yupo kwenye hiyo safari na Hana ni mpenzi wa Nicky, lakini Nicky hawazi wala nini. Wanaendelea kuzagamuana pale yeye na dada yake wa kambo. Ghafla inakuja gari nyingine ya marafiki wawili ambaye huyo ni Yen pamoja na mpenzi wake. Huyu mshikaji anasema kwamba ameongeza gari yake nguvu na spidi ambalo linaweza kufanya vizuri kwenye mashindano, hivyo ikitokea kuna mashindano wanaweza kutumia gari hilo hapo baada ya gari lile lekundu kupotea. Basi wote wanne wanaamua kuongozana na kuingia ndani. Noah anashangaa sana baada ya kujikuta kwamba alikuwa anajua wanaenda kwenye mashindano ya magari, lakini huko alipoingia ni kwenye mashindano ya ngumi za ulingoni, yaani Fight Club. Kinachomshangaza zaidi, Nicky naye ni mpambanaji wa ngumi hizo. Noah anajaribu kumshawishi kaka yake na kumwambia kwamba asiingie ulingoni, lakini Nicky anasema kwamba anapenda kupigana. Anaendelea kumkataza Nicky asipambane kwani anaweza akaumia, lakini Nicky anakataa. Na mpenzi wake Nicky anakuja na kuingilia kati akimwambia Noah, wewe usifuate mambo yako, si ameshasema kwamba anapambana, kwanza ndo maisha tuliyoyazoea. Na Nicky anaingia ulingoni. Noah anaamua kuondoka zake na pambano linaanza mara moja. Nicky anakwepa ngumi kwa ustadi na kumshambulia mpinzani wake kwa nguvu. Wakati huo anamuona Noah yule anaondoka kimya kimya, na Nicky anakosa umakini baada ya kumuona Noah akiondoka, lakini anarudisha akili kwenye ulingo na anamshambulia mpinzani wake, kisha anashinda pambano lile na kuchukua zawadi zake. Baada ya pambano, Nicky anaanza kumfuata Noah. Wakati anamtafuta Noah, anamuona Noah akiwa na Mario. Tena Mario alikuwa anambusu Noah. Hasira zinampanda na kwenda kumsukuma Mario pembeni, kisha anamvuta Noah kando kwa nguvu. Noah akiwa na wasiwasi anamwambia Nicky, umenishika kwa nguvu na niumiza mikono, lakini Nicky anaonekana kama vile amepandwa na hasira na haelewi anachokisema ule mwanamke. Mario naye anaamua kuondoka zake na kumwambia Nicky kwamba unakuwaje na wivu na dada yako, acha mambo ya ajabu. Wakati huo Nicky bado amemkamata Noah mikono. Noah anamwambia unaniumiza, lakini jamaa bado haelewi. Na Noah pale pale anamwambia kwamba kuanzia leo mimi na wewe basi tena, siwezi kuwa na mahusiano na mtu ambaye anafujo na ni mkatili kama wewe, kwani alishawahi kuwa na mtu mwenye ukatili na hawezi kumwongeza mwingine kwenye maisha yake. Hivyo kuanzia leo kila mmoja achukue 50 zake. Basi bana, kesho yake Nicky akiwa kwenye ufukwe, wakati Noah anafanya kazi kwenye mgahawa, Wote wawili wanajaribu kuendelea na maisha yao, lakini wanakumbuka jinsi walivyokuwa pamoja. Noah anapokea barua nyingine, hii ni barua ya tatu, na mikono yake inaanza kutetemeka kwa hofu. Upande wa pili, Nick anasimuliwa na baba yake kuhusu baba wa Noah ambaye ni mtu mwenye giza na ni mkatili sana, aliyemtesa Noah akiwa mdogo. Sasa ametoka gerezani baada ya miaka mingi na anaweza kumzuru tena binti yake. Kumbe baba yake Noah yupo hai, na huyu bwana tunaambiwa kwamba ni katili sana ambaye alikuwa anamtesa mwanaye, na kesi iliyompeleka gerezani ni kesi ya unyanyasaji wa mtoto ambaye mtoto mwenyewe ndio Noah. Kwa hiyo baba yake Nick anamuomba Noah amlinde binti yule dhidi ya baba yake mzazi ambaye ni mkatili na mnyanyasaji, na anasisitiza kwamba Noah hapaswi kufahamu kuwa baba yake ametoka gerezani, kwani itamnyima amani, na pia hapaswi kumwambia Noah kwamba anafahamu kuhusu historia yake ya maisha ya nyuma. Na Nick anamwambia sawa baba, nitamlinda dada yangu, sijali. Katika sherehe usiku huo, Noah anajisikia vibaya na anapuuza simu za Nick bila kujua baba yake anamwangalia akiwa amejificha gizani. Nick anafika kwenye sherehe bila kujua Noah anafuatiliwa na baba yake, na anamuuliza Yen kwamba Noah yuko wapi, na Yen anamwambia kwamba Noah alikuwa anajisikia vibaya, hivyo amerudi ndani kwenda kutafuta koti lake. Huku ndani Anna anamsukuma Noah kwenye kabati la nguo, na Noah anaanza kupata kumbukumbu vile baba yake alivyokuwa anamfungiaga kwenye kabati la nguo kipindi yuko mdogo, lakini Nick anakuja na kumtoa kutoka kabatini na kumpeleka nyumbani. Noah akiwa anaogopa sana anamuomba Nick abaki naye usiku huo na wanalala pamoja mpaka panakucha. Ghafla baba yao anaingia chumbani asubuhi. Mzee anashangaa kwamba huyu dogo nimemwambia amlinde huyu binti ndio ameanza hadi kulala naye, lakini hakusema chochote, ila tu alionekana kwamba hakupendezwa na kitendo kile. Baada ya mshangao fulani, anamwambia Nick kwamba Maggie ambaye ni mdogo wake Nick yuko hospitalini, na Nick anakimbia haraka kwenda hospitalini kumuona mdogo wake. Wanafika hospitali Noah akiwa na Nick, na hiyo ndio inakuwa mara yao ya kwanza kati ya Noah na Maggie kuonana, na daktari anasema kwamba hakukuwa na tatizo kubwa, ni mshtuko tu wa huyu binti alikuwa nao. Daktari anasema kwamba kila kitu kiko sawa na binti anahitaji tu kupumzika. Basi bana, Nick anaamua kumchukua zake Noah na anamrudisha nyumbani. Wakiwa njiani kurudi nyumbani, Nick anamweleza Noah kuhusu hisia zake kwamba anampenda, lakini anajua hii itakuwa ngumu kwa wazazi wao kuelewa. Jamaa anasimamisha gari pembeni na anaanza kumshika dada yake, kisha anapata juisi ya bamia na wanaamua kuhamishia harakati hizo kwenye bichi iliyopo karibu na hapo. Wanafika ufukweni na kuanza kuendeleza kile walichokianzisha, na wanaamua kupeleka mahusiano yao katika hatua mpya. Kuanzia hapa hakuna kinachoweza kuwazuia tena, kwani wanaamua kuvunja amri ya sita, hali ya kuwa wao ni dada na kaka wa kambo. Baada ya usiku wa kupinduana, wanalala kwenye mchanga wakiwa wana furaha. Kwa mara ya kwanza wamefanya tendo hilo. Asubuhi wanasimuliana hadithi kuhusu maisha yao na wanafurahia mambo jinsi yanavyoenda mpaka wao kufikia hapo. Nick anapendekeza wakimbie pamoja na wakaanze maisha yao mapya mahali pengine mbali na hapo, kwani hatari zimewazunguka sana maeneo hayo. Baada ya hapo wanapanda gari na wanaamua kurudi nyumbani. Kabla ya kufika nyumbani, wanapitia kwenye kituo cha mafuta na Nick anamwacha Noah ndani ya gari kwa muda mfupi. Ghafla Ronnie anaingia na kuja kumteka Noah. Nick anarudi na kugundua kuwa dada yake ametekwa. Anaenda nyumbani na polisi wanakuja na CCTV kamera na kubaini kwamba Ronnie ndiye aliyemteka. Polisi wanaanza uchunguzi mara moja. Upande wa pili, Noah anazinduka akiwa kwenye chumba chenye mwanga mdogo na anaamua kusogelea glasi ya maji. Ghafla mkono unatokea na kumsogezea ile glasi ya maji. Kumbe aliyopo nyuma ya utekaji huu ni baba yake mzazi na Noah, na anasema barua za vitisho zilikuwa ni za kwake, kwani anataka kulipiza kisasi kwa miaka aliyoipoteza gerezani baada ya wao kumshtaki na kumfanya maisha yake yote yaishie gerezani. Baba anaamua kumpigia simu mama yake na Noah ambaye anaitwa Emma na kudai fidia ya dola milioni 1 kwa maisha ya Noah, lakini anasema kwamba polisi wasijue kwamba analetewa hizo pesa, kwani kijua kwamba polisi wamefahamu kuhusiana na hili swala basi atamwangamiza Noah. Upande wa pili, baba wa Noah anaonekana anamwambia Ronnie atulie na abaki nyuma, lakini Ronnie anasema akishapewa pesa kuna jambo anataka kumfanyia Noah, kwani alimshinda kwenye mbio za magari na yeye anataka kumfanyia jambo lake moja kama kulipa kisasi. Baba baada ya kusikia hivyo anaamua kumpiga Ronnie na kumzimisha. Huyu jamaa anaweza akawa ni mbaya, lakini hawezi kukubali kwamba mtoto wake wa kike afanyiwe vitu vya ajabu na mwanaume mwingine. Kwa akaona huyu jamaa ngoja ni wa kumwadabisha, ujapokuwa nilikuwa nashirikiana naye tokea mwanzoni. Basi upande wa pili wote wanafika eneo la kubadilishana pesa na baba yake hajatokea.
Kwenye eneo la mabadilishano. Wamekaa pale kwa muda mrefu, Nick akiwa amekaa na polisi. Ghafla analiona kile kitoi alichopewa na Noah na linamkumbusha kwamba Roni alichukua gari lake na bado yeye analilipia bima, hivyo anaweza kulitraki na kujua mahali lilipo kupitia GPS. Kumbe wakati hayo yanaendelea, yule mzee alikuwa ametega kamera zake maeneo yale na kushuhudia kinachoendelea. Anaona wanapewa taarifa na kujua tayari wameshajua mahali alipo kwa kufuata lile gari ambalo Roni alilichukua. Nick anapata location ya gari lilipo na hilo gari unaambiwa lilikuwa lipo maeneo hayo hayo hapo mjini kwenye godauni moja. Nick anaongozana na yule polisi mpaka kufika pale eneo la tukio kwenye hiyo godauni. Ghafla gari linabomoa geti na yule mzee anajaribu kutoroka, na kwenye usukani amemweka Noah ndo awe anaendesha hilo gari, huku kamwekea bastola shingoni. Baba anamwambia apeleke gari mpaka kwenye eneo la kukutana, na wanapofika kwenye ile roundabout, kumbe huyu mzee anataka kumuua mke wake wa zamani, lakini kama bahati yule baba yake Niki anawahi kuzuia ile risasi kwa begi, ambapo babake Noah kwenye gari, baba yake Noah anasema kwamba mke wake alimharibia maisha yake baada ya kumshtaki kwa polisi kwamba yeye ndo alikuwa anamtesa mtoto wake na kumnyanyasa, hivyo anataka kumwangamiza, wala alikuwa hana shida na hizo pesa, lengo lake ni kumuua mke wake wa zamani. Noah anajua hana chaguo lingine zaidi ya kumkamatisha huyu mzee kwa polisi, kwani sio mtu tena na gereza limeshamharibu sana akili. Anaendesha mpaka kwenye kingo ya barabara zinazoelekea bandarini na kufika mwisho, kisha anaanza kurudi ili kumpa Niki nafasi ya kumshambulia baba yake kwa kufanya mzunguko mkali wa U-turn. Na yule polisi aliyekuwa kwenye gari la Niki anampiga risasi na kumwangamiza pale pale baba yake Noah. Emma anafika naye kwenye eneo la tukio, anashuhudia mwili wa mume wake wa zamani ukiwa umeangamia kwa kupigwa risasi, na baadaye polisi waliokuwa wameenda kwenye lile godown wanamkuta Roni akiwa ametupwa chini kwenye moja ya handaki lililopo ndani ya hilo godown. Noah na Niki wako salama. Usiku huo Niki anamfuata Noah na anamwambia kwamba yupo tayari kumlinda kwa maisha yake yote, kwani anampenda kwa dhati. Noah anatabasamu kwa sababu na yeye ana hisia zile zile na kumwambia kwamba nakupenda zaidi na mimi ndo nilikuwa wa kwanza kukupenda wewe kabla ya wewe kuanza kunipenda mimi. Na huu ndo mwisho wa kigongo chetu. Je, wewe ungefanya nini endapo ungehamia kwa kaka au dada wa kambo tajiri kama huyu, alafu mkaelewana kihisia kama hivi? Kufikia hapo niwaambie tu kwamba movie hii ni ya watu walio juu ya umri wa miaka 18 tu. Asanteni kwa kutazama na msisahau kusubscribe, kulike video hii ili upate zingine kali kama hizi.